Haya ambayo tunayoyashangilia sasa, ukiacha yale ambayo yanatokana na mapato ya ndani ya halmashauri ambayo lazima nitoe, jambo limenifurahisha sana. Ilitoka taarifa ya serikali hivi karibuni kwamba kuhusu hizi halmashauri za wilaya, halmashauri inayoongoza Tanzania kwa mapato ya ndani ni halmashauri ya Chalinze. Na halmashauri hii ya Bagamoyo ni ya 8, ipo kwenye 10 bora. Halmashauri ya Mkuranga ni ya 4. Kwa mkoa wa Pwani katika 10 bora tuna wilaya, halmashauri za wilaya 3 zinazofanya vizuri kwa mapato ya ndani, yanaongeza nguvu na uwezo wa halmashauri kufanya baadhi ya mambo. Lakini sehemu kubwa ya mambo haya yanatokana na mchango maalum anaotoa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mapesa ya halmashauri yameongezeka sana. Mimi niliongeza sana pesa kwenye halmashauri nikawa najidai kweli, lakini we sasa hivi wala siwezi kujilinganisha. Lakini wakati ule kwa kulinganisha na ilipokuwa kwa Mzee Mkapa na kabla ya hapo, mimi nilikuwa naonekana zaidi. Lakini kwa kweli serikali kuu inatoa mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya nchi nzima, kwa mikoa yote. Tumshukuru na kumpongeza sana rais wetu. Na furaha yetu na shukrani yetu kwa mama yetu tuithibitishe na kuionyesha mwakani kwenye masanduku ya kura. Mimi sihangaiki, utakuwa na mchakato ndani ya chama, ni taratibu za kawaida. Mchakato ndani ya chama mgombea Samia tu, wala tusihangaike na hiyo. Sisi tujiandae juu ya namna ya kumpigania Samia Suluhu Hassan achaguliwe apate miaka 5 mingine, ili tuendelee kunufaika na uongozi wake. Sasa nikisema Samia, mnasema mitano tena. Samia, Samia,